Lala vizuri.
Haina shida, sawa tu.
Lala baba. Hii. Ukome. Na kwa yeyote ambaye atakayekiuka sheria mwendo ni huo huo, hata kama ni mimi, hata kama ni mzee wangu, mwendo ni huo huo.
3, 2, 1.
Dada mambo.
Poa.
Vipi kuhusu ile jibu langu sasa?
Wewe mkaka, si nishakwambia sikutaki. Shida nini? Kwanza hauna hela. Hauwezi kunihudumia hivyo na hadhi ya kuwa na mimi.
Alafu usinidharau kwa kuniona hivi. Sawa.
Ah, yani mambo mengi bana michesho. Yaani wewe tatizo unaongea tu afu mimi hata sikuelewi. Wewe una hela za kunihudumia mimi?
Wewe shida si hela tu.
Mtizo shida hela, sasa utakuwaje na demu afu usiwe na hela?
Hebu yasiwe kwa mambo mengi. Wewe unataka shilingi ngapi?
We nipe hela. Hela ndo zinaongea. Ukinipa haitoshi nitakwambia haitoshi.
Sasa sikia nikwambie kitu. Sawa. Hela mimi nakugei. Yaani kwenye swala la hela, yaani mimi ndo mwenyewe, mimi ni zungu. Sawa. Hela tu.
Maneno mengi ni ya nini?
Chukua kwanza.
Sasa 10,000. Hii haitoshi.
Haitoshi.
Ndio.
Basi hebu chukua hii hapa.
Unafikiri nimepoteza muda gani?
Chukua basi nikuongezee shilingi hapo.
Oh no.
Hapo vipi hapo?
Takufikiria.
Kwa yaani hata mia mfukoni, alafu nilikuwa na hiyo hiyo hela.
Wewe ndugu yako ni fala sana. Wewe ni fala sana. Hivi kikao cha mwisho cha wanaume kwani haukuhudhuria? Unakumbuka ile ajenda ya kwanza kabisa ya kikao ilikuwa ni nini? Na umehonga kwa mwanamke, na mimi kwa macho yangu nilikuwa nimejibanza hapa, nilikuwa nashuhudia. Sasa subiri. Ngoja niifikishe na nilia kijiweni.
Hamna, usifanye hivyo, usifanye jamaa usifanye hivyo jamaa
Naifikisha kwenye baraza la wanaume. Kwa nini uhonge mwanamke? Tumeshakubaliana kwamba baraza la mwisho kwamba hakuna kuhonga wanaume. Tena kwa bahati mbaya umehonga singomaza.
Umesikia? Tufanye siri, tufanye siri, tufanye siri.
Yule ni singomaza, ana mtoto mmoja na nimeona kabisa kwa macho yangu umehonga hela 10,000 10,000 hizi mbili, chuma ukampa ya kwanza ukampa na ya pili. Subiri.
Kwa hiyo jamaa wangu huwezi kuchunia kabisa.
Ah, wewe tulia.
Huwezi kuchunia kabisa.
Wewe si umehonga? Na tushakubaliana kwamba hakuna. Wewe subiri, wewe sikipanga. Ah, umeisha.
Basi haina noma, poa, haina shida. Kaseme.
Da, ndugu yangu, habari za siku?
Fresh tu. Vipi kuhusu ile swala la Jose kuchapa viboko sokoni?
Alikuwa sipo.
Ulikuwa upo? Ah, jamaa alipigwa, alikeuka masharti tulikuwa tumeyapanga. Maana sasa hivi tuna masharti yani tushajiwekea vijana.
Yaani hili jambo ni lazima nilifikishe katika kikao cha wanaume. Na jamaa wa mwazibu kama alivyoadhibiwa Jose. Kwa nini ahonge singomaza? Ni mwiko sisi wanaume.
Kwamba sisi na mademu ni vitu viwili tofauti. Umeona? Sasa jamaa
Oya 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 oya, acheni kukaa hapa kizembe, twendeni huku. Twende twende wewe, unataka twende bwana.
Sasa unatupeleka wapi?
Twendeni, twendeni.
Unatoa kule hujatuambia unatupeleka wapi?
Kwani kuna shida? Kwamba labda mimi tutawapeleka kwa labda kwa mchinjaji kwenda kuwachinja.
Hapana, sio hivyo, tujue unatupeleka wapi?
Sasa wazee, Sikilizeni sasa. Iko hivi. Kwenye kikao cha mwisho tumekubaliana kwamba hakuna kuoa singomaza wala hakuna kuchukua mwanamke mwenye nini, mwenye mtoto wala mwenye mimba, hakuna kuishi naye, si ndio hivyo? Hakuna kutongoza mwanamke sawa ambaye kashatumika hapa kaka kaachika. Sasa ni hivi, mimi na ushahidi hapa wa video. Nimetoka hivi, nilikuwa natoka mabedini nakuja. Nilipofika pale njiani, nimekutana na Nilia na kipanga anamtongoza yule mwanamke ambaye ana mzao mmoja. Yule zai waga anakaa kule juu zai.
Kweli?
Na ushahidi nao, video hii hapa.
Tuone.
Nimemkuta kipanga anamtongoza yule zai mwenye mtoto mmoja.
Tuhakikishe
video.
Video hii hapa video ya ushahidi.
Kweli kabisa kashaharibu huyu jamaa.
Angalia, angalia, si unaona hapa. Tena na hela angalia, Na hela hapa alikuwa anatoa si 10,000 10,000 mbili hizo.
Anakuwa kagongo.
Twendeni tukamtandike
Twendeni, akagongwe. Twendeni.
Ale viboko, ale viboko kama wengine, kama kina Jose.
Ndivyo.
Sheria tumeshaweka, hatakiwi mtu kuvunja.
Mbona hapa yupo? Oya, oya, hebu muangalie wani huko. Hakuna kutukimbia, hebu muangalie wani. Yupo. Vipi yupo?
Yupo.
Ah, ngoja tuje huko.
Ehe, tumekushika.
Tumekushika.
Yeye jamani, nimeisha hapa.
Sasa nilikupita pale njiani, upo wewe na yule singomaza wa kule. Na kikao cha mwisho cha jana usiku, kikao cha mwisho cha wanaume kilikuwa kinasema kwamba ajenda yake kwamba hakuna kutongoza singomaza, hakuna kuoa singomaza, si ndio hivyo?
Ndio, mamshangazi hayo.
Au hakuna kuoa mwanamke ambaye kashaolewa alafu kaachika.
Shika.
Kama ukioa hakikisha kabisa kaburi la baba yake na yule mtoto huo umeshaliona kabisa kwa macho yako. Tofauti na hapo baba, umeisha. Kikao ndio kilikuwa kinasema hivyo.
Umeisha. Tulivyoelewana ndio hivyo.
Sasa umekuisha ndugu yangu.
Jamani sameni, jamani sameni.
Umekwisha.
Wewe
Sameni jamani, sameni.
Ushahidi upo, ushahidi upo.
hakuna, tulia, ushahidi upo.
Nilikurekodi, ushahidi upo.
Ushahidi upo. Mmesimama mnajagalula tu.
Unataka ukatae? Nipe simu, nipe simu nimuoneshe.
Lakini
Aoneshe ndio apigwe.
Sisi tunafanya vitu kwa ushahidi.
kwanza unaongea una uhakika kwanza unachokiongea una uhakika?
Angalia.
Angalia, si video. Si wewe huyu ulitoa 20,000.
Unaongea nini hapo? Unaongea nini?
Eti shilingi ngapi?
20,000.
20,000.
Simona.
Unaongea nini? Unaongea nini?
Lala bana, lala, lala.
Lala.
Lazima achapwe, lazima achapwe.
Jamani sameni jamani, jamani sameni jamani. Baba Kambala nisamee. Kuna leo kwangu, kesho kwako. Baba Kambala nisamee.
Lazima uchapwe viboko.
Lazima achapwe. Kikao cha mwisho sikimeshazungumza sheria zote.
Baba Kambala
Kwa nini afanye hivyo?
Ndio muhimu. Ushakiuka masharti, lazima uchapwe.
Nisamee, nisamee jamani, nisamee jamani.
Lala chini, lala chini, viboko vitano vitano kwa kila mmoja.
Vitano vikali.
Viboko vitano vitano.
Sawa tu, sawa tu.
Huyu lazima achapwe, shika naye kiboko
Haina shida, haina shida.
Lazima tumtandike wote.
achapwe.
Vitano.
Haina shida.
Njoo chukue na Hussein.
Safi sana.
Lazima apigwe.
Hiyo ni sheria.
Yaani lazima.
Ni sheria ambayo imewekwa katika kijiji. Kwa hiyo kumtandika viboko, ndugu yangu usinichukie mimi. Hiyo ni sheria. Lala vizuri. Lala baba. Hii.
Nimekoma tena sasa kuvunja sheria. Hii nimekoma tena. Sirudi tena jamani.
Na ndio inavyotakiwa.
Ndio inavyotakiwa. Sisi tunaenda.
Wazee si twendeni, twendeni.
Twendeni. Kishakipata Najua arudii tena hapo.
Na hiyo ndo dawa, usirudie tena.
Unakiuka sheria.
Ish.
Urudie.